السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم؟
الحمد لله، نشكر الله. كيف أنت شيخ؟
الحمد لله طيب.
الحمد لله.
شكرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Baada ya kumlani shetani aliyefukuzwa katika rehma za Allah na kuanzia jina lake litukufu Allah tabaraka wa taala, mwenye rehma na mwenye kurehemu, kila sifa kamilifu ni zake yeye ambaye tunamuomba asubuhi na jioni. Allahumma nas'aluka ya Rabb min alkhairi kulli au nas'aluka alkhaira kullah wa na'udhu bika min sharri kulli. Allahumma nas'aluka salamata fi alqulubi wal abdani wal uquli, nas'aluka alafwa wal afiya fi dunya wal akhirah. Tunakuomba ya Rabbi utupe kila la kheri tunalolihitaji sasa hivi na lile litakalokuja baadaye. Tunakuomba tukinge na kila shari za hivi sasa au karibuni, na shari ambazo ni za muda mrefu bado hazijatokea. Tunakuomba tukinge na shari hizo. Tunakuomba utupe neema ya afya na siha na nguvu za kukuabudu na nguvu za kukutumikia na nguvu za kuutumikia umati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma thabbitna lil haqi, ewe Mwenyezi Mungu tuthibitishe katika haki. Wajannibna min kulli dalalin wa ahlihi, na utukinge na kila upotovu na wenye nao. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Marhaba tena, karibuni waheshimiwa wapendwa, wapenzi wa Allah tabaraka wa taala, wapenzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na sunna zake, wapenzi wa umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wapenzi wa ilmu na kila khairi. Leo kwa uwezo wa Allah jalla jalaluhu tunao mlango wa 70. Mlango huu Imamu Nawawi Allah murehemu ameufanya mfupi sana. Alituandikia haya yafuatayo: babu fadli al-ikhtilat bin-nasi, mlango au bustani kama alivyoziita yeye mwenyewe ni bustani za wacha Mungu. Hii ni bustani inaonyesha ubora wa kuchanganyika na watu, kama tulivyosema toka siku za nyuma Sio kukimbia watu, na vile vile sio kuwaachia wa kuharibia imani yako. Ikiwa ni waharibifu wa imani, hakuna kuchanganyika nao. Wa hudhuri jumaihim wa jamaatihim, vile vile ni fadhila na ni bora kuhudhuria jumaa zao, yani sala za Ijumaa. Maanake Jumaa imeitwa Ijumaa kwa sababu ya mkusanyiko, jamaa. Na hivyo hivyo jamaatihim, hapa tuweza kufahamu kwamba ni jamaa zile sala tano au kila ibada, kila mkusanyiko uliokuwa na kheri. Akasema tena wa mashahidi lkhairi, na baadhi ya mahali panapotendewa mambo ya kheri. Wa majalisi dhikri maahum, vivyo hivyo vikao leo wanaita vijiwe, wengine mabaraza, lakini ni vikao vinavyomtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, kusomeshana ilmu za Allah na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na hikma. Wa iyadati maridhihim, tunarudia tena, anatukumbusha kutembelea iyada, iyadati maridhihim wa hudhuri janaizihim, kuwatembelea mara kwa mara, mara nyingi wagonjwa wale tunaoishi nao katika jamii zetu, na kuhudhuria jeneza zao. Jeneza maanake maiti, kuzishughulikia, kuzitengeneza, kuzitia katika majeneza na kuzibeba hadi makaburini na kuzizika. Na baada ya kuzika, wa muwasati muhtajihim, tunaangalia tena baadhi ya wanadamu miongoni mwetu, baadhi ya Waislamu waliokuwa na matatizo, kwenda kuwapa nasaha, kuwapa mawaidha. Wa irshadi jahilihim, tukijua kuna mmoja kati yetu katika jamaa yetu hajasoma, basi tukamsomeshe, tupange mipangilio ya kumsomesha. Tatizo siku hizi watu wengi wao wananiambia, unaona ustadhi, siku hizi muda hakuna wa kusikiliza darsa saa nzima. Siku hizi dakika moja, sekunde moja tu, meseji fupi fupi, hizo ndizo zinatumika hivi sasa na zinasomwa na zinahifadhiwa. Na mimi hujibu nasema sawa, kila hali ina namna yake na matumizi yake bwana. Wewe kama umeshiba hutokula tena vyakula vingi, utashika kitu kidogo kwa kuwa umeshiba. Lakini ukiwa na njaa hautotosheka na kitu kadogo, tungi moja tu basi tayari. Hamna anayekula namna hivyo. Ukiwa na kiu hutokunywa kijiko cha kiu cha maji. Jamani, mlishamuona mtu anakunywa kijiko cha maji akiwa na kiu? Lakini Atamimina yani lita nzima ya maji au ya vinywaji atakavyovipata vyote pale. Sasa Waislamu wengi wa leo wameingia katika fitna ya mitandao, imekuwa mingi, na yeye ni mmoja, anataka jua habari zote zinazopita katika mitandao mbalimbali, naye ni mmoja, ana moyo mmoja. Kisha anataka tutoe mawaidha kama mitandao hiyo ya sekunde moja moja, ya dakika moja moja, kama dakika nyingi. Hapa itakuwa ni vigumu kumnyoosha huyu mtu ambaye hajasoma. Atasoma vipi na yeye hataki kusoma? Lakini alhamdulillah, umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyosema mwenyewe, huwa hauishi watu wa kheri, japo tutaona mamilioni ya watu hao wanahangaika katika kuziridhisha nafsi zao. Leo nimemsikia shekhe mmoja kama Misri vile, kwa sababu kavaa kitambaa cha Kimisri cheupe na kofia nyekundu, anasema, analeta falsafa, tukiwa sisi tutawasikia manaswara wanasherekea kuzaliwa kwa Nabii Isa, wanasherekea kufa kwake, wanasherekea kufufuka kwake, wanasherekea kupanda mbinguni. Je, Sayyidu Isa naye, Sayyid Isa manake mbora wa Isa ibn Maryam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, yeye kwa nini tusimfanyie sikukuu? Yaani unasikia mitandao inavyoeleza. Ndio maana watu wengi watapotea, watapotezwa kwa sababu hawataki kusoma. Ukisoma unakuwa uko shua kabisa kwamba hakuna atakayevaa vilemba vitano, viwe vya Misri, vya Mashariki, vya Magharibi, vya Saudia, vya Sudani. Sudani ni kitambaa anachokizungusha ni mita 5 la sio vitambaa, sio majoho, sio ushehe, sio ni ilmu ndio inayotuongoza sisi umati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi elimu. Sasa Waislamu wengi tuwe tunaambiana jamani, wengi wanapotea kwa sababu wamekuwa kama manaswara. Manaswara walikuwa wajinga wa mafundisho ya Nabii Isa ibn Maryam alayhi salatu wasalam, wakaingiliwa na Mayahudi, wakaingiliwa na wazungu huku magharibi, wakawaharibia dini, ikawa Bwana Yesu si tena nabii alayhi salatu wasalam wala rasuli, amekuwa Mungu, amekuwa mtoto wa Mungu, na yeye ndiye mtu na ndiye kila kitu. Haiwezekani. Ndio maana ghairi almaghdubi alaihim wala dhalin. Maghdubi alaihim, waliokasirikiwa na Allah ni wale Mayahudi, wanajua wanaleta ujanja kuvuruga dini zote. Hata Uislamu wamejaribu, Ushia umetokana na Abdullah ibn Saba. Abdullah ibn Saba katika historia yake ni Myahudi wa kule Saba upande wa Yemen, kwa sababu Mayahudi walisambaa dunia nzima, hata Afrika. Si tumezaliwa tunakuta kuna Israeli huko kwetu na duka kubwa sana Israeli, mtu anaitwa Israeli. Basi ala kuli hali ni kwamba jamani, Imamu Nawawi akisema irshadi jahilihim, kumuongoza na kumwelekeza mjinga wa jamii ni yule ambaye atakayetaka kusoma. Kuna aliman, kuwa mtaalamu, au mutaaliman, au uwe mwanafunzi, au mustamian, ya mwisho uwe basi msikilizaji. Wala takun rabian fatahlaka, usiwi wanne utahiliki. Hivyo ndio anaendelea kusema katika anwani yake hii ambayo ni kama imechukua masomo mengi, akasema Wa ghairi dhalika min masalihihim, ni vizuri kukusanyika na watu, kuwafata watu, kuwapa ilmu, kuwasomesha. Jamani, nisikilizeni basi angalau dakika moja na kuleteni kheri ilmu kutoka kwa Allah tabaraka wa taala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kheri kwenu kuliko chakula mnachokula, kuliko kinywaji, kuliko vyote mnavyovimiliki. Hii ilmu ni kheri kwenu duniani, ni kheri kwenu kaburini, ni kheri kwenu akhera. Wa ghairi dhalika min masalihim liman qadira ala al-amri bilma'rufi wa nahyi anil munkar, kwa yule atakayekuwa na nguvu zozote zile atakazojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala za kuamrisha mema na kukataza mabaya. Vile vile kuna watu wanakwenda wanashiriki vikao vinazungumzwa ndani yake baadhi ya mambo mabaya, maovu. Lazima kujitahidi wa qam'i nafsihi anil idhai wa sabri ala al-adha. Ukifika nafasi kama huwezi kuwakataza, basi jaribu uilazimishe nafsi yako, ilazimishe qam'i nafsi ni ilazimishe nafsi yako na ikamua kabisa, yani usiruhusu kwenda hovyo hovyo katika yale yote yanaweza yakamletea maudhi, maudhi ya madhambi, maudhi ya maneno mabaya, maudhi ya ngumi, maudhi ya vita ya fujo. Wasabri ala al-adha, na tuwe watu wenye subra tunapokuwa tunakutana na maudhi ya maneno au maudhi ya matendo. Anaendelea kusema i'lam anna al-ikhtilata bin-nasi, kuwa kuchanganyika na watu, ala alwajhi alladhi dhakartuhu, katika hali ambayo nimeitaja hapa juu au nimeshaitaja katika kitabu chote huko mwanzoni. Huwa almukhtaru, hizi ilmu ndizo zinazotupatia mwelekeo, hizi aya na hadithi. Na hizi aya na hadithi ndizo zilikuwa nuru ya mitume wote na manabii na wacha Mungu katika masahaba wao na wote waliowafuata baada yao. Huwa almukhtaru alladhi kana alayhi Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam wasairu al-anbiya'i wal-mursalina salawatullahi wa salamuhu alayhim. Sawa, hii ndio njia, hapana kukubali kudanganywa. Ndivyo walivyokuwa mitume wote na manabii na wacha Mungu waliowafuata, rehema na amani ziwaendee. Wakadhalika na sisi katika umati huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuondoka, tuliona, maanake tunasoma historia Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu, Umar radhiallahu anhu ibn al-Khattab, Uthman ibn Affan radhiallahu anhu na Ali radhiallahu anhu wa karrama Allahu wajhahu. Hawa watukufu wanne, Allahu akbar. Mipangilio ya dini hii Allah aliipanga katika kuyasoma maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunafahamu kuwa baada ya hawa watukufu wanne, hawa makhalifa wake wanne, palitokea mambo mengi sana, matatizo na vile vile neema katika umma, ukapanuka umma huu. Lakini vile ulivyokuwa unapanuka unasambaa ulimwengu mzima, popote pale ulipofika, ulisambuka vile vile kutokana na ugomvi wa baina ya wandugu waliokuwa kitawala, kama katika Bani Umayya na katika Bani al-Abbasi, wale matumbo, katika matumbo ya Maka pale Makureshi, walianza kuumana wao kwa wao mpaka walipokuwa hapa Europe, Hispania kule nini Andalus mnavyosikia, mpaka Poitiers chini ya Paris kule, walisambuka wenyewe, walianza kuumana ndugu, kaka na kaka, wanapigania utawala. Wale waliokuwa na unafiki wakachukua pande mbili, wakaanza kuleta fitna, waliuana kweli kweli mpaka Uislamu ukafutika pande hizi. Hivi Mwenyezi Mungu ameleta tena nuru, Waislamu tunahamia huku, ndio imani narudi tena. Waman ba'dahum, wale makhalifa wanne rashiduna walioongoka na waliokuja baadao mina sahabati wa tabiina wa man ba'dahum, wote hawa na waliowafuata na wakafuata nyayo zao, na vile vile min ulamai almuslimina wa akhyarihim, na katika maulama wa kweli, hapana maulama wa ndumia kuwili wanakuja na lugha ya elimu na huku anataka dunia. Hawa wote ndio ilikuwa njia yao, ndio ilikuwa suna yao na mwendo wao. Wa huwa madhhabu akthari tabi'in wa man ba'dahum, na waliofuata masahaba baada ya masahaba. Wa bihi qala ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala wa Ahmadu wa aktharu al-fuqaha'i radiyallahu anhum ajma'in. Kwa hiyo maimamu wote tutakaosikia tunaowajua mashuhuri, Imamu Abu Hanifa, Imam Maliki, Imam Shafi'i na Ahmadi, na wao hawa walikuwa na walimu zao, lakini subhanallah, hawa ni kama Allah aliwachagua akawateua wajulikane zaidi kuliko hata walimu zao. Na baada ya hapo ikawa ni madrasa mbalimbali, miji mbalimbali, wakajitahidi kadiri walivyoweza, Allah awaridhie. Kwa ushirikiano huu wote toka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, alipofariki wakaja wa khulafa rashiduna, makhalifa wake wale tumewataja hapo, na baada yao wakajitahidi kuja kheri katika umati wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwa haimaliziki. Allah ndio anatuambia, audhu billahi minash shaitani rajim, wataawanu ala albirri wattaqwa, shirikianeni, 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 saidizaneni, kusaidiana katika nini ya Rabbi? Ala albirri, wema, kila wema mdogo mkubwa, usichelewi, usichelewi. Ukiusikia una uwezo, hebu harakia, uwe wa kwanza, uwe wa kwanza. Wattaqwa, na ucha Mungu, na ucha Mungu. Yani Abu Bakar na Umar radhiallahu anhu walikuwa bila wao kuambiana, bwana, tushindishane sasa. Imani ya Abu Bakar Siddiq ni kushindishana, awe katika wa mwanzo watukufu wa kwanza kabisa, wakisikia jambo la kheri wanaweza kulitatua au shida, wanakwenda. Kama ni mtu ana matatizo wanamkimbilia haraka. Hivyo mali zake zikamalizika kabisa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kwa heshima ya Uislamu na Waislamu. Hadi walipokwenda Madina, Abu Bakar radhiallahu anhu alikuwa anatafuta kila mara ni wapi kuna shida, anakuwa wa kwanza kwenda kutatua shida hizo ikiwa ana uwezo. Umar radhiallahu anhu alikuwa anamfuata nyuma yake, lakini alikuwa hajui kama Abu Bakar shapita pale. Hadi siku moja akasema radhiallahu anhu, sijafanya kheri ila Abu Bakar kisha nitangulia. Kila nikikimbizana na kutaka nifanye jambo la kheri. Huyu ni Umar radhiallahu anhu bin Khattab anasema, nilikuta Abu Bakar radhiallahu anhu kisha nitangulia. Na ndivyo ilivyotokea wakati amekufa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shetani akataka kuwatembelea Waislamu wagawanyike baina ya wale Muhajirina na Answari, watu wa Madina. Oh, watu wa Madina sisi ndio tutakuwa viongozi baada ya mtume. Watu wa Maka sema hapana, Makureshi na hivi na kadhalika. Umar radhiallahu anhu aliposikia hizo habari Wakaenda na Abubakar wakasema, jamani, acheni fitna. Pale pale kwa ufupi akamwambia Abubakar, nyosha mkono wako mimi nikupe bai'a. Nani mbora katika watu wote tuliopo hapa Madina anakushinda wewe ubora na utukufu mbele ya Allah? Hakuna. Ndio maana inakuwaga ni rahisi mcha Mungu, mambo yake yote hayana shida. Mcha Mungu hana unafiki, mcha Mungu hana tabu, mcha Mungu hacheleweshi kheri, mcha Mungu huwa anasawazisha kila kitu, mcha Mungu huwa anaongoza kila jambo vizuri. Hivyo Allah Jalla Jalalu katika aya hii ya surati Maida aya pili akasema, wattaqullaha, tumwogope Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kuwa tumesaidizana, tumche Allah katika kusaidizana, ucha Mungu, wema na ucha Mungu. Wala taawanu ala alithmi wal udwani, wala msisaidizani katika ithmu, madhambi, hata we mzazi wako. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati alkhaliqi, hata we mzazi wako akikuamrisha kosa, mwambie la baba, la mama, siwezi. Hakuna ruhusa ya kumtii kiumbe katika kumwasi mtu yeyote yule awaye. Hapo ni full stop kabisa. Basi haya kwa ufupi, akasema Imamu Nawawi, wal ayatu fi maana ma dhakartuhu kathiratu maaluma, na aya ni nyingi kweli kweli zinazoamrisha wema na zinatulazimisha tuwe wema na kutukataza maovu. Anasema aya ni nyingi, hawezi kuzitaja zote hapa. Kisha akasema afada albabu, mlango huu unatupa faida gani? Naona hapo kwenu hamna eh? Lakini hapa tuseme tunaunganisha yote. Hapo kwenu inasema i'lam anna al-ikhtilata bin-nasi ala alwajhi alladhi dhakartu ala tayari. Ama hapa faida ni zaidi ni nyingi, nasema alhaddu ala musharakati nnasi fi ijtimaatihim allati yakunu fiha naf'un lilmuslimin, kuomba watu Waislamu washirikiane katika jambo lolote lina manfaa. Hebu tusikilizeni, kwa sababu baadhi ya Waislamu, juzi nimetoa mfano wa yule mzee, umri wake umesonga mbele, akapanda mti, anapita, kuna watu wanapita wanamwona anachimba, anapanda mti wa matunda, wanamwambia wewe mzee, vipi mti huo unaupandia nini? Na wewe hutopata fursa hata ya kula tunda moja kwenye mti huo. Lakini kwa kuwa Uislamu wetu unatulazimisha sisi kwanza wanadamu kutendeana wema, kutendea wema viumbe vyote. Wema sio tu kuchukua chakula peke yake ukalisha au ukanywesha, hata kutengeneza mitaa, barabara zikawa nzuri, zisiwi na mashimo, kwa sababu kuna watu wengine ni walemavu. Wewe kama Muislamu una uwezo wa kuweka barabara na kusawazisha na wenzetu barabara nzuri kwa wale vipofu wasianguki katika mashimo na wale wasioweza, wasiokuwa na nguvu. Haya, ukipanda miti na nini, wewe panda kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata ndege akila katika vile ulivyovipanda au mnyama, unapata thawabu, unapata ujira. Kwa hiyo na mazingira yote, sisi ndio makhalifa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inni ja'ilun fil ardi khalifatan. Kwa hiyo tufahamu Uislamu kwa upana wake, tusifahamu kwa ufinyu wa watu wengine wanadhani tu basi ni mambo yale yaliyotajwa katika aya na hadithi peke yake. La, Muislamu na muumini mtaalamu anafaa kuwa na upana wa fahamu na uelewaji au uelewa sijui. Hivyo ndivyo Imamu anatuambia hapa.
Tena kuwanyosha watu, sio peke yao, sio Waislamu hata wenyewe tu, jamaati, maanake jamaa hata majirani zako wasio Waislamu au jamii mmechanganyika wasio Waislamu. Muhimu wale wasio Waislamu wasikulazimisheni kwenda kanisani, wasikulazimisheni kupiga magoti, wasikulazimisheni kusujudia miti na mawe au kuwa mbele ya masanamu ya Bwana Yesu na kadhalika. Lakini katika mambo ya kijamii ni kushirikiana. Kuna aya nyingi amesema imamu hapa. Basi kwa hiyo tuachie hapa, tuingie kwenye mlango wa pili wa 71, kwa sababu mengi ni yale yale yanarudia katika mfumo wa kiutaalamu. Babu atawadhui wa khafdhi aljanahi lilmu'minin. Muislamu ni mtu amesalimika, kasalimika moyo wake, kasalimika akili yake, kasalimika ulimi wake, macho yake, masikio yake, kasalimika mkono wake, kasalimika mguu wake, mwili wake wote umezungukwa, umefunikwa na al-Islam, Uislamu, salama, amani. Kwa hiyo si yako peke yako kama Muislamu, hizi neema zote hizi. Almuslimu man salima almuslimuna au man sallama almuslimina min lisanihi wa yadihi. Muislamu ni yule kiumbe mwema kabisa, kiumbe mbora. Mkiona Muislamu anatenda maovu kama makafiri, dhulma, nini, inasisimua. Elimu kama hizi anakuwa amezikosa. Imani ile nuru ya mwili wake wa nje na ndani, imani inakuwa hamna au imeshuka mpaka mtu anakuwa taabani kabisa. Hivyo huu mlango ni wa kutulazimisha sisi kuwa watu wa kawaida. Tawadhu ni sifa ya ajabu sana mbele ya wanadamu wenzetu. Wallahi, kuna jamaa mmoja alikuwa akimuona kijana anatembea macho yake chini, anakanyaga polepole. Kijana alikuwa na pesa zake, lakini hakuwa na majivuno, mpaka akawa anamtangaza mtaa mzima, jamani, mimi yule kijana bana ananikosha moyo kabisa, ananikosha moyo, ananifurahisha sana. Kijana hata akiongea anaongea maneno kwa kipimo, hata akitembea hana kibri, akiangalia naangalia chini na kwa haya. Haya ni umbile la mwanadamu, mwanamume na mwanamke wote lazima wawe na haya. Wasiokuwa na haya hawa labda ni akina nguruwe wale. Hivyo hivyo wa khafdil janahi. Khafdil janahi, Allah anatufananisha sisi, mikono yetu hii inafanana na mbawa zetu, kwa sababu ndege wale wanakuwa na vifaranga vyao vile kama kuku au nini. Mzazi hasa yule mama yule kuku akiona hatari anaviita vyote vinaingia, anavifunika. Hiyo ndio inaitwa janaha, khafi, kufunika wanadamu wenzako kwa huruma, kuwahudumia kama vile utadhani na wewe umekuwa kuku na wale unaowahudumia wamekuwa kama vile vitoto vyako. Picha kubwa sana, picha nzuri sana. Hivyo hivyo waweza kuwafanyia Waislamu waumini. Hawa wana haki namba moja, kwa sababu muumini kajitolea kwa nafsi yake na akili zake na nguvu zake kuwa mja mwema chini ya amri za Allah subhanahu wa ta'ala na amri za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tabia njema. Kwa hiyo Qala Allahu ta'ala, anasema Allah jalla wa ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wakhfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin, wafungulie mbawa zako, janahaka au ubawa wako, kwa maana kuwa nao katika huruma na mapenzi, wakumbatie, wahifadhi, walinde. Nani hasa hasa? Liman ittabaaka minal mu'minina, kwa wale waliokufuata, wale waumini wasiokuwa na shirki tena baada ya imani, wasiokuwa na bid'a baada ya sunna, wasiokuwa na fauda baada ya hikma, fujo baada ya hekima. Uislamu wetu uko vizuri kabisa. Kila mtu anahitajika kuwa mwenye hekima. Sura ya Shuara utapata aya hii, aya 215 katika surati Shuara. Aya pili, qala ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunah adhillatin 'ala almu'minina a'izzatin 'ala alkafirin, hadi mwisho wa aya. E uliyeamini, enyi mulioamini. Yani Allah anatahadharisha, imani inapatikana kwa juhudi, inapanda, inaongezeka kwa juhudi za ibada, dhikri, mawaidha, mafundisho na matendo mema. Na vile vile imani inashuka mtu akishirikiana au akaenda kuishi mahala hakuna adhana, hakuna Waislamu, hakuna sala za jamaa, hakuna watu wengi hapa wameangamia, nakwambia. Hakuna ushirikiano, hakuna dawa, hakuna ukumbusho, wengi wameangamia hapa. Kwa hiyo imani inashuka, ikishashuka kuna wakati inamtoka mtu kabisa, anakuwa si muumini tena. Lakini wito huu wa Allah subhanahu wa ta'ala na tahadhari hii, Allah anatahadharisha kwamba yaweza kufikia miongoni mwenu leo munayo imani kubwa mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha baada ya muda mkatokewa na misukosuko ya dunia. Sasa atakaye man yartadda minkum an dini, atakaye ritadi, yani kuritadi ni kurudi nyuma katika ukafiri, eh? Ajue kwamba kajidhuru mwenyewe. Fasawfa yati Allahu biqaumin, Allah hatoshindwa, atawaleta wengine baada yenu. Anawaambia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ujumbe huu tunausomeshana sisi leo na lazima tuusambaze, tutahadharishe kama vile Allah alivyotahadharisha Waislamu waumini. Basi yeyote atakayepuuza akadhani kwamba yes ni chochote, labda ni mtu wa ajabu hatoadhibiwa, eh? Kuna mtu nilimwambia siku moja, swali bana, wewe jahannam hutaiweza. Acha kusema mambo ya jahannam, acha kusema mambo ya jahannam. Sasa wewe kama hutaki usali unadhani unangoja unasubiriwa na nini? Swali sasa, kama unaiogopa jahannam, kama hutaki, rudi katika ibada vizuri, ufanye yale aliyokuamrisha na alikuumbia kwayo Allah subhanahu wa ta'ala. Allah alituumbia la salati na ibada zote. Kwa hiyo ikiwa mtakuwa wapinzani, nyinyi Makureishi, nyinyi Ausi na Khazraji, nyinyi mliosilimu wote, basi jueni kwamba Allah ataleta biqaumin, watu wengine, yuhibbuhum, Allah atawapenda kwa sababu watakuwa ni waumini na wenye msimamo, istiqama, kusubiria kabisa. Unashika ibada zako na dini yako kama unashika kala moto vile, utapumzikia peponi. Allah atawapenda na wao pia Watakuwa ni wapenzi wake, wayuhibunahu, watampenda. Dalili za wale waumini wanaosemwa hapa, adhillatin ala almu'minina, watakuwa na tabia za udhalili, udhalili, kujidhalilisha mbele ya Muislamu mwenzako, muumini mwenzako, sio uwe kichwa chini akukanyage au akuonee kwa maneno mabaya au tabia mbaya, bali Muislamu mwenye imani anakuwa na yale mapenzi ya muumini mwenzake automatically, yani hangoji kutafuta mashariki na magharibi, awe ndugu yake asiwe ndugu, mapenzi yale ni yale yanayosifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio wewe ukiwapenda waumini wa Allah, Allah anakupenda. Kwa hiyo wanakuwa ni wanyenyekevu, sio madhalili kwamba wakuombaomba, madhalili wa kusaidiwa saidiwa. Hapana, hata akiwa ni raisi, akiwa ni bosi, akiwa ni mtawala, si mtawala, kiongozi au nini, anajihisi kwamba yeye si mbora kwa wale anaowaongoza. Ndio sababu mafundisho yote tumeyasoma, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa awe dhalili kwa masahaba wake, wakampendea ule ukarimu wake, urahimu wake, uwepesi wake. Yani anytime ukiwa na shida kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mlango uko wazi. Labda zile time Allah subhanahu wa ta'ala alipoona watu wamekithirisha kumtembelea Mtume sallallahu alaihi wasallam na taimu zozote zile, watu wanampenda, hawaendi kumkera, hawaendi kumuudhi. Mapenzi ndio mtihani wake. Haya, hizi zote ni control za mapenzi. Kupenda lazima upende na viwango na mizani na vipimo. Kwa hiyo walikuwa wakienda kule, hata wakikirimiwa kila hawataki kuondoka, wanaongea habari zao zote na nini. Mtume sallallahu alayhi wasallam anashindwa kuambia tokeni. Ziko aya katika sura zingine zingine huko Nuru nini, unakuta ziliweka mipangilio mpaka Allah akawaambia Waislamu, mkitaka kutembelea Mtume sallallahu alayhi wasallam au nyinyi kwa nyinyi, mufanye kwa upande wa alfajiri baada ya swala ya alfajiri, pana kabla ya alfajiri. Sasa kabla ya alfajiri watu wanalala. Vile vile kuwatembelea watu kabla ya swala ya dhuhuri. Sasa baada ya sala ya dhuhuri, kwa wale waliokuwa na mipitopito kutafuta chakula, wamekwenda kufanya kazi, wamechoka kidogo, wanapumzika. Alqailula, qala yaqilu qailatan qailulatan, ule muda ni muda wa kupumzisha ubongo na mwili kidogo, kama saa moja au nusu saa au dakika 45, ili akiamka aende kusali la asri na ana nguvu zingine mpya. Wazungu leo wanakimbizana na kutafuta katika viwanda vyao, katika mashirika yao, vipi watumishi au wafanyakazi wao watapata muda wa kupumzika. Sasa kufumba macho kwao kule baada ya dhuhuri kunasaidia mwili kujirudia tena na kuwa na nguvu. Madereva wanakatazwa kutembea masaa na masaa bila kupumzika. Mwili ukishachoka, ubongo utachoka, macho hayatoona, miguu haitokaza, mgongo hautokaza, utafanya aksidenti barabarani. Kwa hiyo hii ni time ya pili, hapana kutembelea watu baada ya sala dhuhuri, na vile vile inakatazwa baada ya sala ya laishai. Tembelea ndugu zako, rafiki zako kabla ya swala lisha. Ikifika swala lisha, hizi zote zinaitwa ni taimu aurati lakum, yani ni taimu za watu kuvua nguo za barabarani wakavaa nguo za ndani zile zisizokuwa na ruhusa kwa mtu mwingine wa nje kuziona. Ni mme na mke wote wamevaa pajama au hivyo, yani wale wanaostahiki. Hivi ndivyo tunafundishwa katika aya hizi kwamba tuwe madhalili kwa Waislamu wenzetu, tuwe watu wakarimu, tuwe watu wepesi, Tusiwi sina wakati bwana. Ukiitwa katika shida, sina muda, unatuma pesa tu na hivyo, haifai. Aizzatin ala alkafirina, lakini wakiwa mbele ya makafiri, mu'min hadhalilishwi, hadhaliliki kafiri. Ukimuona muumini anadhalilikia kafiri, imani imeshuka. Huyo ni mtoto wa dunia, sio mtoto wa Uislamu na imani. Naam, haya yote yanapatikana katika surati Al-Maida aya 54. Waqala ta'ala, na akasema Allah tabaraka wa ta'ala, ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Aya hii inaitwa aya ya udugu wa kibinadamu, aya iliyoweka nidhamu ni wakati gani mwanadamu anakuwa mbora mbele ya mwanadamu mwenzake. This is the only time, muda maalum kabisa, hali maalum. Kinyume na hali hii hakuna mtu anafaa kuwa bora, ajidai ubora kuliko mwanadamu mwenzake. Allah anasemaje? Jalla jalaluhu, enyi watu, ya ayuha nnas, enyi watu wote wa rangi zote, wa mila zote, wa aina zote, maumbile yote, jueni kwamba nyote si chochote wala si lolote. Thamani yenu ni hii, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Tujitambue tumeumbwa tu kwa mtu mmoja mwanamume na mtu mmoja mwanamke, baba yetu Adam na mama yetu Hawa. Hakuna mwingine. Kama walikuwa wazungu, sote ni wazungu. Kama walikuwa Waarabu, sote ni Waarabu. Kama walikuwa weusi, sote ni weusi. Hatuna choice, hatuna wakati wa kupekua pekua na yule vile mimi hivi. Hapana. Hii ni discipline kubwa ulimwengu mzima. Ingelikuwa aya hii iko katika kanuni, constitutions zote za ulimwengu mzima, kusingelikuwa ubaguzi ni wa rangi wala kabila wala urefu ufupi wala nini. Sasa tukishajijua kwamba tumeumbwa kutokana na baba yetu mmoja mama yetu mmoja, Adamu na Hawa, Allah akasema nikakusaidizeni ili mtakapoenda kuishi popote pale katika ardhi yangu mmesambaa, popote pale mtakapokuwa mtatambuana. Na moja katika njia ya kutambuana na kujuana, wajaalnakum shuuban, shuuban, mataifa, wa qabaila, na makabila. Hebu sikia hawa wana wa politiki hawa waliosambua ulimwengu mzima kwenda huko Berlin kule 1884 na 5, wakakata ulimwengu wote vipande vipande. Ardhi ilikuwa kama chapati chapati. Wewe uko north huko unataka kwenda south, unakwenda tu, ni kwenu, ardhi hii ni kwetu. Uko east unataka kwenda west, ni kwenu, enenda eh? Usijali. Lakini katika kusambaa kule walikotuzalia, wakazaa watoto wao, watoto wakasambaa, mmoja akapanda north, mwingine akaenda east, akaenda south na nini, kule wakazaana, huku wakazaana. Inakuwa sasa pale watu walipo katika kile kipande chao cha ardhi inakuwa ni shaabun. Jana tumesoma tamko shi'bun. Allah, maneno ya Kiarabu matamu sana. Shi'bun tulizungumza kwamba katika hadithi ni mtu ametembea na kondoo wake akapata mahali palipokuwa na tambarare na majani na nini, akatua pale na kondoo, akawaacha wale walishe, panaitwa shi'b.
Ukiweka sha, ondoa kwenye kasra, weke fatha, weka shaabu. Shaabu maana yake ni watu, kundi la watu lililotokana na mzee mmoja, mzee fulani. Watu wakawa wengi, wakaenda wanapanuka, wanazaana, kama vile mnavyoona ardhi yote haikujaa watu. Kuna mahali hadi leo hapana watu, hakuna watu. Sasa shuuba ni jamu ya shaabun. Unasikiaga marais yote sema katika lugha zile za Waarabu kule kwambia shaabuna, nahnu shaabu, vitu kama hivyo, taifa. Na kabaila sasa, makabila sio hawa wa ya Burundi yale unasikia na Rwanda sijui Kongo huko na watu eti ni makabila yale. Watu wanachangia lugha, watu wanachangia mambo mengi, hakuna tofauti yote ile katika nyuso zao au katika maumbile yao. Hawa wamechanganyika na wale, wanaongea lugha moja, mavazi mamoja na kila kitu, alafu wanakuambia mzungu aliteremka pale Rwanda na Burundi akawa anapima mapua. Jamani, watu wa East Africa munisikie vizuri. Mikasa iliyoko kule, mkasa mkubwa sana umetokea hapa Belgium. Ukisikia eti kuna Wahutu kuna Watusi, si makabila, bali mzungu alitaka kuwasambua watu, walikuta wako wamoja, na hayo ameyafanya hata Afrika Magharibi na Mashariki na South na popote pale. Kaweleke kuna kaida mzungu anatembea anasema diviser pour régner, kwa Kifaransa diviser, sambua watu, achanisha watu, tenganisha watu, pour régner, wakiwa wamesambaratika ndio utawatawala vizuri. Unasikia falsafa hiyo? Basi walikuja na vitu vyao wakapima, si wewe njoo njoo. Unajua tena mzungu akimwita mtu mweusi na yeye ndo anamtawala mkoloni, anapima pua kwa urefu, anapima pua kwa upana, hapimi urefu wa mwili. Allahu akbar. Wanapima pua. Wewe mwenye pua hivi kabila yako fulani, wewe mwenye pua hivi kabila yako fulani. Ujinga wa ajabu sana. Naam, kwa kuwa ni mzungu tu basi anaweza kupiga viboko, nakubali. Mnachangia mke na mume na watoto wote, mna watoto wa mapua hivi na mapua hivi, munaumana kwa kuangaliana nyusoni tu. Yani angalieni shetani anavyo na wakawaita wale Wahutu na Watusi makabila, na lugha ni hii, hakuna Virundi viwili, lugha ya Kirundi moja, lugha Kinyarwanda moja. Huku Belgium kukatoka amri bana, tunaona amueni tu kwamba hawa warefu hivi tutawaita Watutsi, wale wapua kubwa kidogo tutawaita Wahutu. Wakati Mhutu alikuwa ni mfanyakazi na yule yeyote anafanya kazi anamfanyia bosi, kama vile Tanzania nasikia wana msemo mzuri, mfanyakazi wa ndani anaitwa mfanyakazi, yani anakuja kukusaidia kazi wewe bosi, kwa sababu wewe pia bila yule kuna mahala utakwama, hutaweza kuendelea na maisha. Kwa watu, Allah alituinua daraja duniani hapa. Mimi niko hapa Europe, kuna wazungu wana mapua hayo makubwa, kuna Wahindi wana mapua makubwa, kuna Waarabu wana mapua makubwa. Haya tu yatakuwa tu Burundi tu na Rwanda. Haya ni matatizo. Ikiwa tutakuwa ni makabila, tutakuwa na kila mmoja na lugha yake. Sasa watu walisambaa, Allah akaanzisha lugha. Wa min ayatihi yaqulu al-Maula azza wa jalla ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum inna fi dhalika la ayatin lilalimin. Na katika aya miujiza ya Allah alivyowasambaza watoto wa Adamu wakaenea ardhi, akawapatia wale wa juu lugha, kila mmoja na lugha yake, na hizi lugha Ni miujiza ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na rangi zetu, rangi moja inaweza ikatoka ndani ya rangi tatu nne. Sasa baba yetu Adam alikuwa na rangi ngapi nje na mama yetu? Lakini kutokana na wale tuna wazungu, watu wako kazi kule Russia, tuna wazungu wamekuwa kidogo hafifu, wako karibu na Afrika, jua kali huku chini, Portugal, Spain, sijui nani hawa wengine Wagiriki na Mataliano. Ukisogea chini ndio unakwenda unakuta sasa watu wenye kupambana na jua kali, jua nalo linafanya mtu anakuwa hafifu. Ndio maana hata hawa wazungu huwa wanatafuta jua kwenda kupunguza uzungu wao, uweupe wao. Akirudi basi, unaona rangi yangu nzuri. Kuna kumbe na watu weusi wengine wanakwenda dukani wananunua dawa zichubue rangi zao, wasiwe weusi sana, wawe kidogo half caste. Huyo ni mwanadamu, lakini anatoka ametembelewa na shetani, kwa sababu hakuna aliyekuwa na haki ya kubadili rangi yake, kabila yake, kwa sababu ni mambo amepanga Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo nimekujalieni, nikakujalieni, wajaalnakum, tukakujalieni, tukakufanyeni mataifa na makabila. Kwa nini ya Allah? Litaarafu, mujuane tu, mutambuane tu, hakuna mambo marefu. Lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, inna akramakum inda Allahi atqakum. Kwa kuwa mwanadamu ni mbaguzi, akiwa na njaa anakuwa mbaguzi, akiwa ana pesa ni mbaguzi, akiwa kwenye utawala anabagua wasio kwenye utawala, akiwa hana utawala anatafuta kuwabagua walio kwenye utawala, akiwa ni mgonjwa anachukia wazima, akiwa mzima hana habari na wagonjwa. Yani huyo ni mwanadamu. Lakini yote hayo yanafutwa na tamko limoja, hakika mbora mbele yangu mimi Allah ni mcha Mungu ambaye ananicha mimi, ananiogopa mimi, ananitii mimi, anatii maamrisho yangu, anaepuka makatazo yangu. Kisha Allah mwisho wa aya akamaliza vizuri subhanahu wa ta'ala, wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun, attaqullaha inna Allaha alimun khabir. Na mumche Allah kwa kuwa Allah ndiye mtaalamu wa mambo yote na mwenye habari zote. Hiyo ni surati Al-Hujurati aya 13. Waqala Allahu ta'ala, Allah anasema tena, billahi rajim, fala tuzaku anfusakum, musiwe munazitakasa nafsi zenu, munajidai nyinyi wacha Mungu bora kuliko wengine, kwa maana mwisho wako wewe huujui bana. Hakuna mtu anajua mwisho wake. Leo mtu aweza kuwa mtu mwema akaamka taabani kafiri, waliyadhu billahi, au anaweza kushinda kafiri akalala Muislamu. Kwa hiyo wewe ukiwa umeneemeka kwa neema ya Uislamu na ucha Mungu na nini, shukuru Allah kwa kuongoza tena, ubaki kwenye istikama yako na msimamo wako, pana kulegea legea tu, sijui watu wamekupeleka, watu wamekurudisha. Naam. Kwa nini ya Allah anasema yeye ndiye huwa alamu biman ittaqa, ndiye mtaalamu wa nyoyo, yale yaliyo ndani ya nyoyo za watu, kwa sababu ucha Mungu uko katika moyo wa mtu. Kwa hiyo anajua ucha Mungu, na wewe huwezi kujitambua kwa sababu kuna watu wengine wanaweza wakadhani kwamba kwa kuwa alhamdulillah anaswali, anafunga na nini, anakwambia kwamba mimi mambo ya maasi mimi siyawezi tena, mimi siwezi. Sithubutu kusema hivyo. Allah ana vituko vyake. Kwa Allah hana mpenzi ila yule mcha Mungu anayebaki kwenye ucha Mungu wake, anayedumu kwenye ucha Mungu wake, maneno yake mazuri, mawazo yake safi, matendo yake mema. Basi halafu unamwomba kul amantu billahi thumma istaqim, baki kwenye istikama yako, nyooka. Unamwomba Allah mwisho mwema, mwisho mwema, mwisho mwema, kwa sababu mwisho unajua Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, naona tumemaliza kwa leo, dakika zetu zimekwisha. Allah akipenda inshallah Jumatatu ijayo na Jumanne na Jumatano. Kuna watu wengine huwa wanapenda kupewa kukumbushwa matangazo, lakini mkishazoea matangazo basi siku utaona hakuna tangazo la kukataza au la kusema dharura yote imetokea, nini darasa hakuna. Hapo ndipo unaweza kuchukua uamuzi. Lakini kama hakuna tangazo la kataza la dharura yote, ikiwa tangazo limekuja au halikuja, inakuwa ni vile vile darasa litakuwepo biidhnillahi tabaraka wa taala. Karibuni dakika moja enyi wapendwa. Naam, karibuni. Kama tumefahamu yote, alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah, alhamdulillah. Nitakuwa nimejaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kufikisha amana ilmu yake na ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila ulimi kukua, bila mambo kushindikana, bali kwa kueleweka na kufahamika. Allah wajaleni kila la khair.
Shukran ustaz, shukran. Isipokuwa jana tu ustadhi, kitu ambacho umesema ile kujitenga ile manake kama ulivyosema mwenyewe kujitenga kwa ajili ya Allah.
Baraka. Naam. Naam. Naam.
Manake kuna watu wanajitenga bwana, unafariki huku hawajulikani kama umefariki siku 3, 4, 5.
Subhanallah.
Ilishai kutokezea kuna mtu alifariki, yeye hapendi kwenda kwa watu, mtu wa nyumbani.
Kwa majivuno huyo, anajivuna sana.
Basi kafariki bwana Birmingham siku 3 4 hajajulikana kama kafa. Majirani wazungu wamesikia harufu ndio wakaenda kusema.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Unaona? Hayo yote ni dalili kwamba hatufai kuwa mbali na wenzetu, ndugu zetu. Muislamu ni ndugu ya Muislamu, hakuna mtu anajifaa mwenyewe bwana.
Ndio hivyo ustadhi. Alafu jambo jingine ustadhi, vile vile ile ya juzi ile ulisema kuhusu makaburini, ile watu wakutana wanapiga story ile uhakika kweli ile ustadhi, kwa sababu ile bwana, na sijui kama itaondoka, kwa sababu na kwa watu hawajakutana labda siku nyingi au vipi, lakini mazikoni watu wanaondoka kabisa ile habari ya maziko, wanazungumza mpaka mipira.
Barakallahu. Naam. La ilaha illallah. Imani zinakuwa zimeshuka wallahi. Imani zinakuwa ziko kwenye kapeti kabisa.
Shukran.
Kwa sababu kila mwenye hisia angekuwa yeye ndio amefiwa, angehisi kwamba pale ni mahala pa darsa, sio mahala pa upuuzi. Pale ni mahala pa mafunzo, sio mahala pa ujinga. Pale ni mahala pa kusoma. Lakini sasa tufanyeje? Waislamu wengi hawataki kusoma Uislamu wao, hawataki kuwa Waislamu wazuri. Sijui kuna tatizo gani tena kabisa. Unavyosema sio huko huko tu, hata kwetu hapa bana, kuna wakati tunavamiana bana. Muogopeni Mungu bana, kama mtaki kuzika bakini majumbani mwenu. Sio tu ni kabla ya kuzika na wakati wa kuzika na baada ya kuzika. Wanazungumza kila upuuzi, kama utadhani pale watu waliofiwa watawafurahia kwa yale wanayozungumza. Hilo ni tatizo, lakini sisi kazi yetu ni kusema tu, kukemea. Huenda Allah subhanahu wa ta'ala akapunguza idadi zao, wengine wakarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na wakamtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin ustadh. Amin ustadh. Shukran, shukran.
Ya inshallah tena Jumatatu kwa majaala, kwa rehma za Allah na uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma habbib ilayna al-imana, ya Rabbi tuzidishie, utupendekezee imani, tuipende imani. Habib ilayna al-imana, tujalie nyoyo zetu ziipende imani. Wazayinhu fi qulubina, na vile vile isambaze imani katika nyoyo zetu na ndimi zetu na fikra zetu. Wakarih ilayna al-kufra wal-fusuqa wal-isyan, na utujalie tuchukie ukafiri na maasi na upuuzi wote usiofaa.
Waj'alna min arrashidin, na utujalie tuwe katika walioongoka au katika siratul mustaqima hadi kufa kwetu. Amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.